Mtazamaji wa Manara TV, mbele yako ni Gharib Mzinga, na bila shaka leo ulikuwa umeiona vizuri mechi Yanga Afrika dhidi ya Asas. Kwa nini Asas wamekuwa wagumu Yanga kufunga magoli machache mawili, ambapo matazamio makubwa ya mashabiki pengine nafikiri labda leo 4, 5, 6, 7, 8?
Bwana, tuheshimu mpira wa miguu kwanza. Tuheshimu mpira wa miguu. Asas nayo ni timu na ilikuwa na wachezaji ambao wamekamilika, hawakuwa kama Kitayosce. Walikuwa na wachezaji ambao wamekamilika na wamejiandaa, wametoka nje ujue wale, wametoka Djibouti. Wamejiandaa, wamekuja hapa kucheza mechi ya ligi ya mabingwa Afrika. Wale ni mabingwa katika nchi yao. Kwa hiyo bingwa wenu kusema kwa nini kufunga mabao mengi itakuwa tumewakosea heshima Asas Djibouti. Lakini unajua watu wanaleta hiyo kwa sababu ya dhana ile ambayo ilitokea kwa Zalan. Kwa hiyo wanaleta na hiyo picha hapa. Sio lazima. Yaani sio compulsory kwamba kwa Zalan alifungwa mabao 8.
Sawa, sio lazima.
Kwa kuwa Zalan alifungwa mabao 8 basi na hawa wafungwa mabao mengi. Hiyo hakuna kwenye mpira wa miguu. Ya, ingewezekana pia hata Yanga wasingeshinda. Nayo ipo kwenye football. Sasa nikija kimsingi kitaalamu, Zalan amini hawa Asas Djibouti, kitu kikubwa ambacho kimefanya wasifunge mabao mengi nafikiri ni timu yao. Wana timu nzuri wale kwa namna ambavyo wanaonekana. Ninaposema timu nzuri namaanisha kwa level ya kwao ya Djibouti. Wale ni mabingwa wa Djibouti. Ni heavyweight club ya Djibouti ya muda wote ni ile pale. Na ukiangalia squad yao wana wachezaji kutoka katika mataifa ya mpira kama Rwanda, Burundi, wana mchezaji kutoka Ivory Coast. Hayo ni mataifa ambayo ni madogo of course kwenye level ya powerhouse hawapo, lakini ni mataifa ambayo wanatoa wachezaji wengi wazuri kwenda maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nilivyoona tu squad ina wachezaji kutoka katika hayo mataifa, nikaona kabisa kwamba hapa ule uzalani hapa haupo. Umeona? Hii ni timu ambayo inaweza kuchallenge na ndicho ambacho kimetokea. Young Africans wameshinda kwa sababu walikuwa bora, lakini sababu ya pili ni soil advantage. Home advantage walikuwa nayo wale wengine, lakini soil advantage walikuwa nayo Young Africans. Kucheza katika ardhi yako ya nyumbani, umezungukwa na mashabiki wengi, ni sababu nyingine kubwa ambayo inafanya timu iwe na morale kupata matokeo uwanjani. Kwa hiyo sio tu ku underrate hawa wapinzani, lakini pia kuangalia hayo mazingira mengine.
Siri ya Yanga kucheza kwa spidi dakika zote 90 ni nini? Mpira unamalizika, mashabiki bado wanabaki na hamu mechi kama iendelee.
Nafikiri fitness level itakuwa iko juu, ndio tafsiri ya hilo. Wale wamecheza Confederation last season mpaka finali wamefika. Maandalizi yalikuwa mazuri, msimu huu wamepata muda mwingi wa kupumzika, wameandaliwa vizuri pale Avic Town. Wametoka wameenda kucheza mechi za Community Shield kule Tanga, maana wamepata muda mwingi wa kucheza. Ligi yenyewe ambao wanacheza kwa maana ligi ya Tanzania bara tangu msimu uliopita ni ligi yenye ushindani. Tunaambiwa kwamba ni ligi nambari 5 barani Afrika kwa ubora, sio? Kwa hiyo wanapokuja timu kama Asas ambayo inatokea kwenye taifa lenye level ya chini kwenye mpira wa miguu, rahisi kuwaona Yanga wakikimbia kwenye dakika zote 90, kama ingekuwa 120 pia the same wangekimbia sana kwa sababu ya daraja la mpinzani ambao wamekutana naye.
Tofauti ya Gamondi na kocha aliondoka Profesa Nabi ni nini hasa? Kwa sababu watu wengi wanataka kujua huyu Gamondi tofauti yake ni nini na kocha aliondoka.
Tofauti ni Fiston Mayele peke yake, lakini vitu vingi vimekuwa ni vile vile. Yaani Yanga ambayo ameipick Gamondi ndio ile ile ambayo tunaiona alikuwa nayo Nasreddine Nabi, kwa maana ya kupossess, wanamiliki mpira, wanatengeneza nafasi, mabadiliko kidogo tu yamefanyika ya baadhi ya wachezaji. Kuna wachezaji wanaonekana kama hawajapata nafasi ya kucheza tangu alipoingia Gamondi, lakini maeneo mengi unaona ni wale wale. Nimezungumzia Fiston Mayele kwa sababu alikuwa ni mchezaji exceptional. Yaani ukiacha wachezaji wengine uwanjani wale 10, afu kuna Fiston Mayele, mchezaji ambaye sometimes timu inawezekana ikawa kwenye wakati mgumu kupata matokeo, lakini yeye akachomoza kidole chake na kuipa matokeo timu. Nafasi ambazo hazijakamilika yeye anafunga. Kwenye mazingira magumu anakokota mpira mbali anaenda kufunga. Kwa hiyo utofauti ni kwamba Gamondi hana Fiston Mayele, lakini kwa maana ya ubora still hata Yanga ya Gamondi kama ilivyokuwa ya Nabi pia zote ni bora.
Malizia, Mkude ameanza kukaa benchi. Benchi itamzoea?
Hapana. Sasa hiyo ni la Gamondi. Na unajua ndo imeanza hivi ligi. Ligi si ndio imeanza juzi tu. Haitoshi kusema kwamba ndo benchi litamzoea hivyo, bado mapema sana. Mapema sana. After all ambao wanacheza kwenye midfield pale still bado ni wachezaji wazuri. Khalid Aucho anacheza na Mudathir Yahya, combination ambayo tumeiona katika mechi ya leo Champions League. Ilikuwa ni combination ambayo msimu uliopita ilifika finali ya CAF. Hakucheza tu Khalid katika michezo ya finali, lakini combination ile iliwasaidia kufika huko. Sasa coach Gamondi Ameamua kutumia tu wale wale wawili ambao walikuwa wamefanya vizuri kule kwenda nao katika rhythm ile ile pia katika mechi hii. Kwa hiyo kwa Mkude ana kazi ya ziada, kwa maana kuendelea kumshawishi mwalimu kuperform katika uwanja wa mazoezi, kuwa na fitness ya hali ya juu, ili mradi amshawishi Gamondi na kupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi chake.
Asante Gharibu Mzinga.
Shukran sana.
Bwana mtazamaji wa Manara TV, ni Gharibu Mzinga huyo kutoka Azam Media. Umesikia akisema hivyo, na mechi imalizika Yanga Afrika kushinda, ikiwa leo ni ugenini anahesabika hivyo, pamoja na kucheza nyumbani katika dimba la Chamazi Complex hapa ni Mbagala hii yote, tuseme Mbagala Chamazi yote ni Mbagala hii. Young Africans ameibuka na ushindi wa magoli 2-0 hapa wapongeze, tunapongeza sana. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe, nyuma ya kamera hapo ni ndugu yangu Amani Ndimbo. Nasema asante na endelea kufuatilia Manara TV.